Andika tu the word, neno, na nitaanza kufafanua ili tu katika andiko ama maandiko. Neno ama the word ni nini? The word is the voice, ni sauti ya mtu. The word is the voice. Tunaweza sema pia ya pili, the word is the thought. Neno ni mawazo, ni wazo la mtu. Neno ni sauti na ni wazo la mtu. Na ndio maana katika Kizungu ama katika dunia huwa tunasema neno moja, one word is enough for a wise man. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha sauti ama wazo ambalo naweza kupea kama mawaidha, neno ambalo naweza kupea mawaidha ni sauti. Huwa tuna kwa mtu mwenye hekima ataweza kuielewa na kuipata kwa haraka. Jambo lingine ambalo tunajifunza leo ni kwamba neno laweza kuwa positive ama linaweza kuwa negative. A word can be negative or it can be a positive word. Pia tunaweza kusema neno linaweza kukuja kwetu kwa njia ya, nitatumia Kizungu, verbal or non-verbal. Neno linaweza kukujia kupitia ishara ama kupitia sauti. Huwa tunaona wakati mwingine wazazi tukiwa mahali na labda mtoto amekuja anataka kukusumbua na kuna mkutano ama kuna kitu unafanya, huwa unampatia tu ishara, anaelewa kile umesema. Ama ninaweza kuinua mkono kwa mtu nimwambie nifanye tu hivi, hiyo ni ishara nimemwambia jambo. Na pia neno ninaweza kusema kupitia kwa kinywa. So tunaweza pata neno ama tunaweza kutoa neno either verbally or non-verbally, kwa ishara ama kwa maneno na kwa kutumia vinywa vyetu. Neno laweza pia kuachiliwa kwa mtu. A word, you can give a word to someone. Unaweza pea mtu neno ama wewe unaweza jinenea. Si mara mingi huwa tunakaa peke yetu, unajipanga ndani yako unaongea. Ama kuna kitu ambacho unapitia ama shughuli ulizonazo. Ukiwa umetulia peke yako, kuna maneno ambayo yanapita kwa mawazo yako, mazungumzo, mawasiliano ambayo huwa yanafanyika ndani yako. So you can release a word to yourself, to another person. And this word tumesema it can be negative or it can be a positive word. Sasa neno huwa linasemwa, or the word is released to anyone. Kila mtu ambaye yuko uhai duniani, kila mtu ambaye amezaliwa, isipokuwa tu mtoto mdogo anaongea. Sote tuna neno, sote tunawaza, sote tunaongea ndani yetu, na sote pia tunawasiliana moja na mwingine. Lakini kuna tofauti sasa ya maneno ambayo yananenwa na mtu ambaye ni Mkristo na mtu ambaye ni wa kawaida. Mtu ambaye ameokoka na ameweza kuishi katika maisha ya wokovu. Tukikukuta ukiongea, kuna mambo ambayo tukikukuta ukiongea tunaweza stuka. Ama kuna neno ambalo tukikukuta ukitaja ama ukisema tunaweza stuka. Hata wewe pia, kwa sababu ya kukaa katika maisha ya wokovu, kuna vitu ambavyo ama maneno ambavyo huwezi tamka na kinywa chako kwa ajili ya kiheshima na pia restriction ama kuzuiliwa na wokovu. Mahali Paulo alisema mimi ni I am a slave, mimi ni mtumwa. Sasa kila Mkristo anaponena either kwa ishara ama kwa mdomo, kuna vile ambavyo umerestrictiwa, umezuiliwa kupita mpaka fulani. Sote tunajua kuna maishara ambazo si nzuri, ishara ambazo ni chafu, ishara ambazo ni za dunia. Mkristo ambaye ameshaokoka na amepeana maisha yake kwa Yesu, kuna vitu ambavyo, maneno ambavyo hawezi tamka na ishara ambazo hawezi fanya. Na sasa kwa nini Kwa nini tumerestrictiwa ama kwa nini tuna mipaka ya aina hiyo, ya kwamba kuna vitu ambavyo huwezi nena, kuna vitu ambavyo huwezi fanya? Ni kwa nini? Sio kwa sababu wewe si mwanadamu wa kawaida. Ni kwa sababu kulingana na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Roman na kutoka kwenye kitabu cha Yohana kwanza moja, Yohana 1:12, maandiko inasema ya kwamba na wote waliompokea Kristo walipewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Neno huwa halitoki kwenye kinywa, neno halitoki kwenye mawazo. Hili ni pointi nyingine, halitoki kwenye ishara. Neno linatoka kwenye mawazo. Mawazo ndiyo huunganisha neno, kisha tunapoona ukifanya ishara ama tunaposikia ukiongea, tunajua ya kwamba kabla hujaongea, kabla hujafanya hivyo ama kabla hujapeana hiyo ujumbe, uliwaza, ukatafakari ndio uweze kuongea. Maneno hayatengenezwi kwa ulimi, maneno yanatengenezwa kwa mawazo. Ulimi unaitoa kwa sauti na mikono yetu na miili yetu mengine yanatoa maneno kwa ishara. So words comes from the mind. Words come from the mind and from the heart before you speak or before you give an action. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumpokea Kristo, hapo ndipo nilikuwa nimetaja, tuliambiwa na Paulo katika kitabu cha Warumi 12, Warumi 12 mstari wa kwanza unasema ya kwamba therefore I urge you brothers in view of God's mercy. Acha nisome kwa Kiswahili. Warumi 12 kuanzia mwanzo inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ya pili inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Nilikuwa ninaelezea ya kwamba wakati ambapo tulimpokea Kristo Yesu tulifanyika kuwa wana wa Mungu. Na wakati tulipofanyika kuwa wana wa Mungu, kitu cha kwanza ambacho kinafaa kuonyesha ya kwamba tumegeuzwa na tumefanyika wana wa Mungu ni nia zetu kugeuzwa. Kama vile Warumi amesema ya kwamba amesema Paulo, bali mugeuzwe nia zenu ili muweze kupata kujua mapenzi ya Mungu. Wakati ambapo unaendelea kutengeneza na kuimarisha ushirika wako na Mungu katika maombi, katika kusoma neno, katika ushirika na waumini, mawazo yako inaendelea kubadilishwa na inaendelea kuuishwa. Kwa hivyo kila neno ambalo unawaza na kila neno ambalo una tafakari huwa yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Maneno ya Mkristo si maneno tu ya kawaida. Maneno ya Mkristo si maneno tu ya kawaida. It is not just mere words. Tukiangalia kitabu cha Jeremiah 1, Jeremiah aliambiwa ya kwamba hakuna neno lako litaanguka mchangani. Kwa nini? Sasa ninataka tuone kwa nini maneno yetu si ya kawaida. Wakati Mungu aliumba ulimwengu, Mungu alisema, Mungu aliumba ulimwengu, mbingu na dunia kupitia maneno.
Alisema let there be, wacha na iwe, na maneno hayo yakaumba vitu vyote ambavyo tunaona. Wakati Yesu alipokuja, alikuja ili kuturejesha tena katika ushirika na Mungu kupitia kwa kujitolea na kujipeana pale msalabani. Na moja ya vitu ambavyo alifanya, ambavyo ndivyo ambavyo ningependa tujifunze, ni maneno yetu aliyatia nguvu. Ni maneno yetu, mtu yeyote ambaye amempokea akawa mwana wake, akawa kiumbe, akawa mrithi pamoja na Kristo. Jambo kitu moja ya vitu vingi sana ambavyo Yesu alibadilisha ama aliguza ni neno. Na wacha tuone katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 18 mstari wa 18. Nasema yeyote ambaye ameokoka, yeyote ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, yeyote ambaye anaenda mbinguni kwa imani, kwa kuishi maisha ya utakatifu na maisha ya kumpendeza Mungu, mawazo yake yameuishwa na neno lolote litokalo kinywani mwake pia kimebadilishwa, sio neno tu la kawaida. Lakini tusikie hapa vile tunaambiwa. Amin nawaambieni, yoyote mtakayofunga yatafungwa mbinguni, yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Assuredly I say to you, whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. 19 inasema, tena nawaambieni ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Tunaposoma na kustadi hiyo neno, tunaambiwa yeyote mtakayofunga duniani. Ni nini? Ni vipi ambavyo tunafunga duniani na ni vipi ambavyo tunafunga mbinguni? Hatuwezi sema tunafunga kwa kamba, maana hatuwezi enda mpaka mbinguni uende ufunge kule. Hii ni kumaanisha maneno ambayo utakayonena ambayo inahusiana na kufungua jambo litafunguliwa mbinguni, ambalo linahusiana na kufunga jambo litafungwa mbinguni. Kisha anasema hivi, chochote ambacho mtapatana wawili kuomba kuhusu, hiyo ni kusema mambo ambayo mtaambia Baba, mtaambia Mungu katika maombi mkiwa wawili watatu, Baba yangu aliye mbinguni atawafanyia. Kwa hivyo nini Yesu alifanya? Our words were empowered. Tunaandika, kama unaandika sema neno, maneno ya Mkristo ama maneno yetu yalitiwa nguvu. Haya si maneno tu tena ya kawaida, but they are powerful. Our words are or were empowered through the blood of Jesus. Kupitia damu ya Yesu, neno lolote ninalowaza, neno lolote ninalotamka, neno lolote ambalo liko moyoni mwangu, kama nimejazwa na Roho Mtakatifu, nimeokoka na nimempokea Kristo, maneno hayo si maneno tu, yamo na nguvu, yako na nguvu. Na ndio maana watu naambiwa kila wakati, ujichunge mzazi, usiongee vibaya kuhusu mtoto wako. Sio kuongea tu kwa ulimi, hata kufikiria vibaya. Hiyo maneno yametiwa nguvu. Hata kujikosesha nguvu, kusikia kama umekata tamaa na useme tu ndani ya moyo wako, ai, hii sitaweza. Kumbuka maneno yako yametiwa nguvu. Leo nahisi ya kwamba Bwana anataka turejee. Ikiwa kuna mtu amekata tamaa ama anacheka tu kwa wazi lakini ndani amejawa na huzuni, maneno yoyote ambayo unanena ama unawaza yametiwa nguvu, na zina maneno ambayo yako moyoni mwako ama anything that you are thinking in your mind, it is very loud in the sight of God, in the ears of God. Maneno unayowaza, unayotafakari kwa moyo, ina sauti kubwa sana kwa masikio ya Mungu. Kwa nini? Yohana 16. Kwa nini maneno yote ambayo yako kwenye mawazo yetu, yako kwenye moyo wetu, ambayo tunanena ni makubwa sana na ni mazito? Kwa sababu ya Yohana 10 na Yohana 6:63. It is the spirit who gives life, the flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Yesu alipoongeza maneno yetu nguvu, alipo empower our word, he changed every word from our heart and our mouth. Alibadilisha ikawa roho na ikawa uhai. Maneno yote ambaye Mkristo anawaza, Mkristo anatamka, ni roho na ni uhai. Na kwa nini yana nguvu sana? Tunaambiwa ya kwamba Mungu ni roho, na hivyo basi maneno yote ambayo tunanena yanafaa kuwa na uzima na yanafaa kuwa na uhai, kwa sababu ni Mungu alifanya hivyo. Na Mungu alifanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kutumia neno hilo kufanya maumbile. Jambo la pili, neno likafanyika kuwa silaha. The words, maneno yetu, Mkristo yoyote ambaye amejazwa na Roho, ambaye anatembea katika Ukristo, maneno yako tena haya si maneno tu, lakini ni silaha. Or it is a tool. Ni chombo, acha nitumie neno chombo, ni chombo cha kufanya kazi tofauti. Kazi hizo tutazielewa. Sasa jambo la kwanza, Mungu alibadilisha, Yesu alibadilisha maneno yetu yakawa empowered, yakawa na nguvu ya kwamba chochote tutakachonena, chochote tutakachoomba, chochote tutakachonena, tamani, hata kabla hujanena. Kuna mahali anasema kabla hamjaomba nitawajibu, kwa sababu tayari anaona na anasikia yale maneno ambayo yako moyoni mwako. Hivyo basi jambo lingine ambalo alifanya, akafanya maneno yetu yakawa chombo. Word is a tool. He made the word of a Christian to be a tool of creation. Chombo cha kwanza ni chombo cha uumbaji. Chombo cha uumbaji, tool of creation. Sasa hii inatupa ufahamu na kuelewa ya kwamba katika ufalme wa Mungu kazi ni nyingi. Baada ya kuhubiri kwenye madhabahu, kwenye crusade, kwa nyumba yako, kwa maisha yako, uko na kazi ya uumbaji, kazi kubwa. Tool ya kwanza, chombo cha kwanza, kuna chombo kadhaa ambazo tutajifunza, lakini leo tutajifunza Mungu alifanya maneno yetu kuwa chombo cha uumbaji, a tool of creation. Tukiangalia katika kitabu cha Yohana cha Mwanzo, alisema wacha na iwe, na kukawa. Hivi tunaona geographical site ya kila mahali tunaishi, tunaona miti, tunaona milima, tunaona huko juu kuna mawingu. Hiyo ni maneno ambayo yalitumika kama chombo cha uumbaji. Baada ya Mungu kuumba, akampatia Adamu, akaumba Adamu kwa mkono wake mwenyewe na nguvu zake. Akampatia, nimewaambia mwanadamu alipatiwa nguvu. Adamu akapatia vitu vyote jina, na hayo majina ndiyo tunayotumia hadi siku ya leo. Sijui wewe huwa unaumba na ulimi wako na neno lako, ama sijui huwa unakubaliana na hali. Lakini siku ya leo nataka kumalizia na kutoa hadithi ya kutumia hadithi ya the prodigal son. Mwana mpotevu alitumia, hakurudi kwa baba yake kuomba msamaha.
Kwanza alitumia neno, alinena mwenyewe mahali alipokuwa anachunga nguruwe, na akatumia maneno hayo kuwa chombo cha uumbaji. Mwana mpotevu akaumba msamaha. He created an atmosphere of forgiveness akiwa bado anachunga nguruwe. Akasema nini? Akasema, ninakaa hapa ninateseka, ninakaa hapa ninaumia, na kwa baba yangu. Hatujaambiwa kwa hadithi, kwa Biblia alikuwa na mtu anaongea na yeye. Hapana, alikaa hapo, na baada ya maisha magumu, mambo kumwendea mrama, akaanza kunena mwenyewe. Tunajifunza leo kuhusu neno ama maneno, na kwa sababu sisi wote ni Wakristo, tunaangazia sana maneno ya Mkristo. Sasa ninataka kusoma Luka 15 mstari wa 17 kuanzia 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Angalia hapo, ameongea na amemaliza hayo maneno. Aliumba atmosphere ya msamaha, na Mungu akachukua maneno hiyo akaipeleka kwa baba yake. Maneno yake yakamtangulia pale, na yalipomtangulia nini ilifanyika? Wacha tusikie. 21, 20, akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba alimuona akamwonea huruma. Jambo la kwanza baba alifanya, alimuonea huruma kwa sababu huyu kijana aliumba hiyo huruma kupitia kwa maneno aliyonena kabla hajafikia baba yake. Na alipofika pale, ni nini baba alifanya? Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu. Kijana yule alipojaribu kuongea, akimwambia nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu na mbele ya yeye alikuwa tayari ameshapata hiyo msamaha. Na baba yake akawa anashughulikia, anaita wafanyikazi wamshughulikie. Kwa hivyo siku ya leo Bwana anatukumbusha na anaturudisha katika hali ya kile ambacho ile nguvu ambayo alitupatia kupitia neno tuweze kuumba. Ni nini hicho ambacho unahitaji? Chochote ambacho tunahitaji. Ikiwa mwana mpotevu alitayarisha msamaha kabla ya baba yake, kabla ya kumwona baba yake, nasi pia tunaambiwa leo, umba, umba tena kutoka kwa mawazo yako, kutoka kwa maneno unayonena. Ni watoto wako ambao wako na hali ndani ya moyo wako, tangaza, mtoto huyu wangu hatapotea, huyu wangu hatakosa, huyu wangu atafanikiwa. Hata kazi kama iko chini, fungua kinywa chako, ingia ndani ingia kwenye nafasi yako, your position, ukaanze kutumia neno kuumba. Kwa sababu nina mfano ya watu wengi ambao walitumia neno kuumba vitu ambavyo havikukua. Angalia Jeremiah. Jeremiah alipoitwa akaambiwa hivi, nimeweka maneno yangu kinywani mwako na ninakutuma kwa mataifa, ukaangushe na kuinua, ukabomoe na kujenga. Jeremiah hakupewa nyundo na panga na chochote. Aliambiwa, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Siku ya leo, kanisa la Bwana, wacha tutumie nguvu ambazo tumepatiwa, nguvu ya maneno, kurudisha tena kile ambacho hakiko sawa, kuumba kile ambacho hakijaumbika, kubadilisha kile ambacho kinahitaji kubadilishwa. Na Bwana apokee utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaweza inamisha kichwa chetu tu tumshukuru Mungu kwa kutia neno lake ndani yetu. Tumshukuru Mungu Kwa kuempower maneno ambayo tunayonena ni ya nguvu sana na yanafanya kazi kuu katika maisha yetu na katika taifa la Kenya. Katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa neno lako. Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, wewe ambaye ulitujua kabla ya mbingu na dunia kuumbwa. Moja ya vitu ambavyo ulitubariki nayo na kutupatia nguvu ni neno ya vinywa vyetu na maneno ya mawazo yetu. Mara tena tunakushukuru kwa sababu umetufundisha na umetuambia tuumbe tena na umetuambia u tayari. Si uliambia Ezekiel anene na mifupa akanena? Si prodigal son alinena na akapata msamaha? Sasa asubuhi ya leo nasi tunakushukuru na tunakuomba utusaidie hata na zaidi tunapoendelea na tunapokaa, tukanene, tukaumbe vitu ambavyo tunahitaji, tukabadilishe mambo ambayo hayapo sawa, na tukaendelee kutumia chombo hiki ambacho ni neno lako kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tupigie Yesu makofi tunapokaribisha aliye na matangazo.